Karibuni tena mpenzi kwenye video nyingine na Mibariki, natumaini hamjambo, mko wazima afya, mimi sijambo. Na leo nataka kuonyesha jinsi gani ya kuosha vioo vyako vya madirisha, hata milango. Kama una milango ambayo ina kioo, madirisha yana vioo, jinsi gani ya kuosha kwa njia rahisi sana. Kwa hiyo kabla tuendelea mbele, kwanza naomba msisahau kusubscribe hapo chini, na pia usisahau kubonyeza kwenye kengele kana kusaidia kupata taarifa kila pale ninapotoa video mpya. Pia naomba usisahau kulike hii video na kutoa maoni yako kuhusu hii video, okay? So vitu ambavyo utakuja kuhitaji kuja kuosha vioo vya madirisha vyako au mlango, utakuja kuhitaji of course kifaa chako, kiwekee tu maji ya kawaida. Alafu utakuja kuhitaji dodoki lako, na utakuja kuhitaji hiki hapa cha kuna nili, unakuwa unafanya hivi. Kila mtu atakuwa nacho bafuni, kusafisha bafuni, kila mtu ana hii hapa. Utakuja kuhitaji, na utakuja kuhitaji sabuni tu ya kawaida. Mimi natumia sabuni ya vyombo. Okay, kwa hiyo utakuja kuhitaji tu sabuni ya kawaida, na hii sabuni ya kusafisha vyombo naweka tu kidogo sana kwa sababu inakolea kweli. Ya. Na nimechagua sabuni ya kuoshea vyombo kwa sababu inakuwa inatakatisha vizuri, okay? Na kinachofuata utakachohitaji ni kitambaa cha kupangusia ukishamaliza kuosha, ni muhimu sana. Na hiki hapa ni kama kitambaa cha cotton cha shuka ya, kwa hiyo utahitaji kitambaa hivi cheupe. Kama utakuwa unatumia zile tu tishu za kupangusia mikono, lakini mimi sipendi kuzitumia kwa sababu unakuwa unatumia nyingi na unakuwa unaziharibu tu. Na utakachohitaji pia ni gazeti. Ni rahisi sana, kwa hiyo utahitaji gazeti lako tu la kawaida ambalo utakuwa umetoka kusoma, liwe tu safi gazeti lako hivyo. Kingine ambacho utahitaji ni hii dawa ya kusafisha ambayo ni ya kusafisha glasi na vioo kama hivi ili ving'ae, okay? Tukishamaliza kuosha tunapulizia hii ili kusibaki maalama yoyote yale. Kwa hiyo ngoja nianze. Nimeshaweka sabuni kwenye maji yangu, sabuni tu ya kawaida ya kuoshea vyombo ndio nimeweka. Alafu dirisha langu hili ni la kugeuza. Kwa kama wewe madirisha yako ni ya kugeuza au unapaswa uyafungue mara mbili, utaanzia kuosha kwa nje kwanza. Kama hivi umeshaligeuza. Kama madirisha ya kugeuza una nanili, kuna sehemu unabonyeza huku au kuna sehemu unakuwa unafungua afu unageuza dirisha. So kama hivyo ukishaligeuza vizuri, naanza kwa nje, nadhani ndio itakuwa kiurahisi. Kwa tu dodoki langu, alafu naanza kuosha. Ukishamaliza kuosha hivi dirisha lako na sabuni na dodoki, unachukua hii hapa, unateremsha hivi sabuni kwa chini kama hivyo, hata huku sehemu nyingine. Ama dirisha ilikuwa machafu sana, hajaoshewa kwa muda, kuna upepo. So ukishamaliza kuangua maji yote vizuri, unachukua kitambaa chako kile cheupe unapangusa. So ukishamaliza kupangusa na kitambaa chako kama hivyo, chukua gazeti lako hivi, alafu chukua na hii ile dawa ya kung'arisha vioo, pulizia kama hivi kila sehemu. Inasaidia kwamba usiache alama alama, na gazeti inasaidia kwamba baki maalama alama. Alafu pangusa kioo chako.
So kama mnavyoona hapo kwa kuna kalama fulani kamebaki uchafu, nimechukua dodoki na sabuni nikasugua, nikaosha tena, alafu nikashusha hivyo kwa chini hayo maji ili kuondoa, alafu nikapangusa vizuri na gazeti langu. Kwa hiyo kama utabaki na vidoadoa fulani unaweza ukasafisha tena ukapangusa vizuri, inakuwa vizuri.
So tukishamaliza kuosha nje, narudisha kwa ndani. Hivyo tunakuja kuosha kwa ndani. Hivyo hivyo tumaliza kuosha, Fanya hivyo. Na ukishaosha kwa mfano kwa nje, kuja kuosha kwa ndani ndo naona kwamba hata nje kumetakata. Si unaona? Huku nje naona kabisa hakujabaki madoa yoyote au alama alama zozote. Kwa hiyo nje nimeweza kusafisha vizuri hapa, nipanguse tuone. Tu kitambaa chako, na unapaswa una vitambaa vingi kwa sababu kimoja hakitoshi, kitachafuka tu. Mimi huwa naandaa kama vitambaa vitatu kwa sababu sina madirisha mengi, lakini wewe kama una madirisha mengi andaa tu hata vitambaa vitano. Au unaweza kutumia zile tishu, lakini mimi naona vitambaa hivi ni rahisi. Dirisha linang'aa, ng'aa, ng'aa, ng'aa. Kweli linang'aa. Unaona hata hivi bila sijapangusa na nili na nini hii dawa ya kuspray ili king'ae vizuri, yani kinaonekana kabisa kwamba kinang'aa yani. Hivyo. Najua mwezi mkaona vizuri, lakini ilikuwa chafu hii dirisha, kwa hiyo ndio maana tumedamsha, okay? Kifuatacho dawa ya kung'arisha na gazeti lako. Kama ukiona gazeti linaloana, unabadilisha, unatumia gazeti jingine. Tatizo kuwa na mikono mifupi ndio hii hapa. Ndio wala dirisha letu limetakata jamani, lina damu shi. Yaani ukitaka kuona dirisha lako limetakata unasogea mbali, alafu unaliangalia vizuri, unaona kabisa hamna madoa, unasogea karibu hivyo utaona tu kidogo kidogo. Kama huko nje kumebaki tu ka nani kidogo kidogo, kwa sababu huko kwa juu ilikuwa sifikii huko pembeni vizuri, kama hapo unaona kidogo tu, lakini pengine limetakata vizuri. Na ukimaliza basi unapangusa hapo kwa chini ambapo kumemwagika maji, na ni rahisi sana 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 kusafisha madirisha yako kwa sababu hii njia ni rahisi kweli. Hivyo tumaliza, tunapangusa pia, pangusa humu pembeni kama kumeingia uchafu, sahau hivyo hata pote hivyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoosha dirisha lako, na kama nilivyosema, kuna mengine hauhitaji kufungua hii mara mbili, kuna mengine unafungua yanafungulia hapa, kuna sehemu unalifungua linagawanyika kwa mara mbili, kwa hiyo unasafisha nje na ndani na katikati. Lakini kuna kama hili hapa, nimeosha tu hapa kwa humu kwa ndani, alafu naosha pia kwa nje kwa sababu alifunguki kama hivi. Naosha kwa hivi alifunguki, alafu unaosha kwa nje. Na kinachofuata nakuja kuosha mlango. Nitakuja kuosha huu mlango pia, na milango mingine ina sehemu ya kufungulia hapo kwamba imegawanyika mara mbili, lakini huu haujagawanyika. Kwa hiyo nitaosha tu hii kioo cha ndani, alafu naosha hii kioo cha nje. Lakini wewe uangalie vizuri kama mlango wako umegawanyika mara mbili, unaosha, yani unafungua katikati ili kioo kiweze kutakata vizuri, la sivyo hakitakati wapenzi. Kwa hiyo ngoja nioshe mlango.
So wapenzi, kama mnavyoona, nakuja kwanza kuosha huu mlango na wenyewe kama hivyo, kama nilivyofanya tu kwa dirisha, kuosha dirisha na mlango nitaosha tu hivyo hivyo na wenyewe. Yeah.
So kama mnavyoona wapenzi, nimeshamaliza kusafisha madirisha yote vizuri, na nilikuwa nataka kuonyesha kwa mfano kama huu mlango ulikuwa mchafu sana. Kwa hiyo nimechukua dodoki kabisa kabisa nikasugua. Kwa mfano zile sehemu ambapo labda kuna mikono mtu ameshika, kama kuna vitu vimeganda, nasugua kabisa na sabuni, alafu na kuangua na kila cha kuangulia maji kwa chini nilichowaonyesha, na inakuwa vizuri sana. Hivyo ndivyo madirisha yangu yalivyokuwa yote kama mnavyoona, na nimebadilisha na pazia. Kama huwa unaangalia vlog zangu, nilikuwa na pazia za kama pink pink, sasa hivi nimebadilisha nimeweka kama hivyo kijani kijani, nyeupe nyeupe, maziwa maziwa hivyo. Yeah. Na madirisha yakiwa masafi, nyumba yote inaonekana ni safi, inaonekana inavutia, inaonekana ni nzuri kama hivyo kama mnavyoona. Yeah, kwa sababu saa nyingine unaweza kufanya usafi Madirisha kabaki na uchafu uchafu na inakuwa haipendezi. Hivyo wapenzi, ndivyo ninavyosafisha madirisha yangu kwa njia rahisi sana niliyowaonyesha hivyo. So wapenzi, hiyo ndo njia rahisi ambayo mimi huwa natumia kusafisha madirisha yangu na mlango kama ni kioo. Ya, kwa hiyo unapaswa kusafisha mara kwa mara, usisubiri kuwe kuchafu sana. Inakuwa rahisi kama unasafisha mara kwa mara, labda kama baada ya miezi 3 pale utakapokuwa unajisikia kusafisha. Na hivi vitambaa vyangu vyeupe kama unaona vilikuwa vichafu, tena niviloweke kwenye maji nivifue, afu vikitakata unaviweka tena, unakuja kusafisha wakati mwingine, au kusafisha kioo bafuni, wapi hivyo jamani, kwa njia rahisi sana. Kwa hiyo kama umependa hii video usisahau kulike, na kama unajua una rafiki yako ana madirisha milango ya kioo, hakikisha unashare na hii video ili aweze kufaidika na yeye. Kwa hiyo wapenzi, usisahau kuniambia unataka nifanye nini kwa wakati mwingine, nifanye video za aina gani kwa wakati mwingine. Kwa herini.